Odinga awasili katika kaunti ya Kiambu na kuweza kuwabeba kina mama mboga wote pamoja na vijana wa bodaboda walioweza kudanganywa naye Rais William Samoei Ruto kipindi cha kampeni. Karibu kwenye kituo chetu nambari 1 cha Sam TV, usikose kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiwa wanashirikiana naye Bi Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja naye Jeremiah Kioni pamoja naye George Wajackoyah wameweza kudunda katika kaunti ya Kiambu na kuweza kukusanya umati mkubwa wa watu. Kinara huyo siku ya leo ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa tatu aliweza kuamua kumalizia kampeni zake upande wa Kiambu, kaunti ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ili kuweza kuandaa wenyeji wa kaunti hiyo kwenye mchuano mkali wa maandamano upande wa Nairobi siku ya Jumatatu. Odinga amekuwa akishikilia kwamba aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita ambapo Wakenya milioni 8.1 waliweza kuwapigia kura, huku Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kutangazwa kuwa ni mshindi aliweza kuibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9. Odinga amekuwa akiwakusanya wananchi hapa nchini ambao wameweza kulemewa na gharama kubwa ya maisha ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya kwamba ataweza kuwarahisishia kipindi ambapo ataweza kuingia mamlakani na kuweza kuwaambia kwamba waweze kumpea tu miezi 3. Odinga ameweza kuahidi kuleta mabadiliko.